News update kutoka hapa Global TV Online leo Oktoba 2, 2020. Kamati ya Maadili ya Kitaifa imesikiliza malalamiko dhidi ya mgombea wa kiti cha urais kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA Tundu Lissu. Malalamiko yaliyowasilishwa na chama cha NRA na Chama cha Mapinduzi, chama cha NRA wakilalamikia kitendo cha mgombea wa kiti cha urais kupitia CHADEMA kutoa maneno ya uchochezi yasiyothibitika, ambapo akiwa mkoani Mara alisema kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Magufuli ameitisha kikao cha wasimamizi wa uchaguzi nchi nzima ili kuhujumu uchaguzi. Pia imeelezwa kuwa alitoa maneno ya kichochezi na ya kudhalilisha kinyume na maadili ya uchaguzi akiwa mkoani Geita. Barua ya kumtaka kujibu tuhuma hizo iliwasilishwa kwa katibu mkuu wa CHADEMA kwa mujibu wa taratibu. Katibu mkuu wa CHADEMA alijibu kuwa malalamiko hayakihusu chama, hivyo mgombea na chama ni vitu viwili tofauti. Pamoja na kwamba katibu mkuu wa CHADEMA alijibu barua ya malalamiko kuwa malalamiko apelekewe Tundu Lissu mwenyewe, kamati ya maadili imeridhika kuwa taarifa kuhusu malalamiko ya ukiukwaji wa maadili iliwasilishwa kwa mlalamikiwa kwa mujibu wa taratibu na kuzingatia masharti ya ibara ya 39 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1977, ambapo Lissu alidhaminiwa na CHADEMA kugombea kiti cha urais. Kamati imejiridhisha kuwa kitendo cha mlalamikiwa kutojibu malalamiko na kuitaka kamati mpelekee mgombea malalamiko yeye mwenyewe si sahihi, kwa kuwa malalamiko yote ya maadili yanawasilishwa kwa katibu mkuu na haijawahi kuamuliwa vinginevyo. Hivyo wajumbe 11 kati ya 15 wamekubali kuwa malalamiko yamezingatia utaratibu, na wajumbe wawili kati ya 15 wamesema uwasilishaji wa malalamiko au kufuata taratibu. Kwa maana hiyo, kamati imeridhika kuwa malalamiko yaliwasilishwa kwa mujibu wa taratibu. Baada ya majadiliano ya kina, kamati imekubali kuwa Bwana Tundu Lissu amekiuka maadili ya uchaguzi kwa kutoa lugha ya kichochezi na tuhuma zisizothibitika kinyume cha kanuni ya pili kifungu cha kwanza A, B, D na N ya kanuni ya maadili ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani. Hivyo, baada ya majadiliano ya kina na uchambuzi wa maadili ya uchaguzi ambayo wawakilishi wa CHADEMA wameshiriki kikamilifu, kamati ya maadili ya kitaifa imeamua kwa mamlaka iliyopewa chini ya kanuni ya 5 kifungu cha 11C na E ya maadili ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani ya mwaka 2020 imemsimamisha kufanya kampeni Bwana Tundu Lissu, mgombea wa kiti cha urais kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, kwa siku 7 kuanzia Oktoba 3, 2020 hadi Oktoba 9, 2020. Hivyo mgombea huyo haruhusiwi kufanya kampeni za uchaguzi mpaka atakapomaliza adhabu yake. Ana haki ya kukata rufaa kwenye kamati ya rufaa. Imetolewa na Emmanuel Kawishe, katibu wa kamati ya maadili ya kitaifa. Taarifa hii imesomwa nami Felista Massae. Endelea kuifuatilia Global TV Online katika mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram. Tunatumia Global Publishers na Twitter ni Global Habari. YouTube channel yetu ni Global TV Online.
Mkuu wa taasisi ya mafunzo ya afya Msongola iliyopo mtaa wa Mbondole, kata ya Msongola, wilaya ya Ilala, anawatangazia waombaji wote kwamba kuna nafasi za kujiunga kozi za afya katika fani za Diploma in Clinical Medicine miaka 3 na Certificate in Clinical Medicine miaka 2. Sifa za kujiunga na chuo: ufaulu ni alama 3 za D au zaidi katika mtihani wa kidato cha 4 katika masomo ya Physics, Chemistry na Biology. Hostel zipo na ada zao ni nafuu na zinalipwa kwa awamu 4. Kuwasiliana nao andikie barua pepe msongolainstitute@gmail.com au wapigie simu namba 0785 91 1971 au 0759 02 14 32. WhatsApp ni 0768 78 20 55 au tembelea www.msongolainstitute.ac.tz.